Karibu tena kwenye chaneli hii. Kama ndio mara ya kwanza, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zangu mpya kila nitakapokuwa naziupload kwenye chaneli hii. Kuongeza followers ni jambo ambalo kila mtu anatamani kuwa na followers wengi. Kuna hawa watu tunakutana nao mitandaoni mara nyingi sana, wanakuambia tunauza account. Tunauza account, ukiangalia account ina followers karibia labda pengine laki, labda pengine 30K. Sasa ukijaribu kujitathmini, ukiangalia biashara yako una followers labda pengine 400, 600, 1000, hawafiki hata 5000, inakuwa rahisi sana kushawishika kununua ile account. Lakini leo nitakujuza mambo matatu ambayo ni lazima uyazingatie ikiwa unataka kununua account. Uzingatie mambo yapi? Na kilichonifanya ni rekodi hii video, kuna mtu mmoja anajitangaza, niliona ameposti status amesema account inauzwa, bei ni maelewano. Mimi nikamuuliza bei gani na ina real followers, akaniambia real followers. Akaniambia bei yake ni 325,000. Unaona? Jaribu kuangalia account yenyewe, ni account ambayo ina followers 65.8K. Na yenyewe inadili na mambo ya entertainment, wasanii, wafanya biashara, waigizaji, karibuni kwa matangazo, kadhalika na kadhalika. Sasa basi, baada ya kukutana na tangazo hilo ndio likanipelekea niweze kuandaa video hii. Mambo gani matatu uyazingatie mtu anapokuwa anakuuzia account? Guys, kuuza account sio dhambi. Na hata kama na wewe umeshaikuza account yako imefika level fulani, pengine baadaye unaona hauna matumizi nayo, ni ruksa kuiuza. Lakini nimeandaa hii video kwa sababu watu wengi ambao wananunua account wananunua katika ile hali ya muhemko, kuona account ina wafuasi wengi ndo anainunua, lakini hawazingatii, baadaye inaanza kuwasumbua. Ukinunua account, kitu cha kwanza kabisa hakikisha ile account anayekuuzia ina real followers. Nikisema real followers ni kwamba watu wote wanaokuwa wamefollow ile account wanakuwa wamefollow kwa matakwa yao na si kwa kutumia mifumo ya robots, kwa sababu watu wengi ambao wanauza account ni wanatengeneza account, wanaikuza, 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 mwisho wa siku ile account inakuwa nini? Wakishaiboost, wameshaiboost, mwisho wa siku ikishakuwa na followers wengi wanaiuza. Sasa hapo na penyewe pakuwa makini. Kwa inabidi ufungue pale penye followers wako uangalie hizo 36K. Je, kujaribu kuangalia randomly katika labda pengine account 100, je, wale watu ni real kweli? Ukikuta real basi nakushauri unainunua na itumia kwa matumizi yako ya biashara. Lakini jambo la pili la kuzingatia unapokuwa unanunua account, zingatia shughuli unayoifanya. Shughuli unayoifanya. Guys, wewe unauza labda pengine dawa za vidonda vya tumbo, lakini unaenda kununua akaunti ya mtu aliyekuwa anaposti na unakuta nazo posti chache tu na kudanganya watu, unakuta mwingine amezifuta zile posti, lakini wale followers bado wapo. Sasa ukiachana na account fake hiyo, achana nayo kabisa. Lakini kama ni account real, kumbuka wale watu walioifollow ile account ya michezo walifollow kupata habari za michezo, hawakufollow kutibiwa kisukari. Sijui tumeelewana mpaka hapo guys? Kwa hiyo uwe makini sana. Nunua account ambayo industry zinaelekeana au naamini wateja wanaelekeana. Kama unafanya mambo ya entertainment, basi tafuta wanaouza account au nunua wale wanaojitangaza kuuza account zinadili na mambo ya entertainment. Hata kama amefuta post zote au hata kama hajafuta, inakuwa rahisi kuiendeleza. Lakini wewe unauza labda pengine nguo, lakini mtu anayeuza account unakuta alikuwa hadili na mambo ya nguo, alikuwa anadili labda na mambo ya nini, labda pengine mambo ya spare za magari. Kumbuka ile account anayekuuzia watu walio follow ni wale wenye interest na mambo ya spare za magari na sio mambo ya nguo. Wewe umenunua account kwa kielele chako ina 50, sijui 50K followers, 50,000, unaanza kuposti mambo yako ya nguo. Obviously wale wote hata interaction itapungua. Kwanza wengi watakuwa unfollow kwa sababu watakuwa wanaanza kukutana na posti ambazo si walizozifollow kwa matakwa yao. Sijui tumeelewana kwenye hiyo concept. Kwa hiyo uwe makini sana unapokuwa unanunua account kuhakikisha industry ambayo upo au shughuli ambayo unaifanya inaelekeana na yule mhusika account. Jambo la tatu la msingi la kuzingatia unapokuwa unanunua account, make sure unafanya settings za muhimu za taarifa zako binafsi. Unafanya settings za muhimu za taarifa zako binafsi. Baadhi ya settings ambazo lazima uzirekebishe, kitu cha kwanza ni password.
Kwa hiyo ili ubadilishe password utakuja pale chini penye profile yako, utakuja pale juu penye vimstari vitatu, utakuja walipoandika settings and privacy, utakuja hapa juu palipoandikwa account center. Baada hapo utakuja palipoandikwa password and security. Baada hapo utakuja kwenye hapa juu palipoandikwa change password. Kwa hiyo utachagua sasa, kwa mfano kama mimi account yangu ni hapa ambayo umeuziwa, utaiona username yake hapa. Kwa hiyo utaandika password ambayo yule mtu aliyekuzia account amekupatia, kisha utaandika new password hapa, na kisha new password mpya utakuja ku retype, maana yake utakuja kuandika mara ya pili. Baada hapo utabonyeza pale chini palipoandikwa change password, utakuwa ushabadilisha password. Lakini kitu cha pili ambacho utatakiwa ukifanye, utakuja kwenye account hii, utakuja pale pale palipoandikwa account center, utakuja hapa walipokuandikia accounts, kwa sababu unaweza kukuta account ambayo unainunua imeunganishwa na account baadhi. Kwa hiyo utaangalia account zilizounganishwa. Utapobonyeza kwenye accounts hapo, utabonyeza remove, remove, remove. Kama ni account ya Instagram imeunganishwa kwenye account center utai remove. Account ambayo utaiacha imebakia ni ile ya kwako nini? Ya account kwa ambayo ndio amekuzia na username ile. Kwa mfano mimi account yangu hii hapa inaitwa Wantedlife Marketing. Maana hii hapa juu nitaiacha. Ila kama hizi nyingine ndio ningekuwa nimeuziwa hizo zote nitaziremove. Maana kama kuja kuiunganisha na account ya Facebook, utakuja kuunganisha kwenye account yako wewe mwenyewe utakavyoamua. Lakini kitu kingine cha tatu utakachokifanya, utakuja hapa penye personal details hapa. Kwa hiyo utahakikisha hapo date of birth, tarehe zilizojazwa hapo utaandika za kwako. Lakini pia utakuja hapa penye contact info, utapafungua na penyewe utaamua kama kuna email imejazwa ya mtu yoyote ile, uta remove, utaibonyeza hapa, alafu utafanyaje? Uta delete email address. Lakini pia kwenye namba ya simu, kama kuna namba ya simu utaikuta hapa, uta delete namba. Lakini pia hivyo hivyo mpaka unamaliza. Alafu baada hapo utakuja ku add new contact. Uta add sasa either namba ya simu au email yako. Na baada hapo zoezi la mwisho utakalokuja kulifanya, utaweka ulinzi wa akaunti yako. Manake ukishaweka ulinzi, hata yule aliyekuuzia in case anashikwa na tamaa mara ya pili kwamba ile akaunti anataka amuuzie na mtu mwingine, hataweza kuingia tena. Kwa hiyo utakuja hapa penye account center kama kawaida. Kuja kwenye account center utafungua penye password and security, utakuja kuweka ulinzi kwa kubonyeza two factor authentication. Ukipabonyeza hapa utafungua account ya Instagram uliouziwa. Kwa mfano mimi hapa nitafungua hapa chini. Nikifungua hapo utabonyeza penye text messages, utapewa option ya kuandika namba ya simu. Mwisho wa siku utaweza kuweka ulinzi wa akaunti yako. Kuna video ambayo nimeirekodi inaelezea jinsi gani unaweza kuweka ulinzi kwenye akaunti. Unaweza ukaitazama pia, ipo chini hapo kwenye description. Na baada ya kufanya hivyo vitu, tayari akaunti yako unaweza ukaanza kuitumia. Nadhani mpaka hapo umepata kitu. Kwa hiyo wale ambao wananunua akaunti, hii video ni muhimu sana kwao. Usinunue tu akaunti kwa sababu una hela, au usinunue tu akaunti kwa sababu pengine umeona ina 400 au 500 followers. Unaweza kununua 500 followers hiyo, ukishatumia na tu hela umemtumia yule mtu, ile akaunti anamuuzia mtu mwingine tena. Kwa hiyo baadaye inaanza kukusumbua na kuletea shida. Kama unatamani uendelee kujifunza zaidi kwenye chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video zangu mpya nitakapokuwa naziupload kwenye chaneli hii. Lakini pia share kwa marafiki zako ili tuendelee kuokoa watu wengi, kwa sababu Watanzania wengi bado hatuna elimu kuhusu mambo ya mitandaoni. Lakini pia like na kucomment ili YouTube azidi kuonyesha video hii kwa watu wengi zaidi. Asante.